Licha ya maneno mengi sana kuongelewa siku ya leo kuhusiana na Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini kwa tukio ambalo limeonekana usiku huu, watu wengi wanasema hapa Zari akitazama video hii lazima aweze kumshukuru sana Zuchu kwa kitu ambacho Zuchu amekionyesha. Lakini pia watu wengi wamemwongelea vibaya sana Zuchu kwamba Zuchu hana upendo na watoto na vitu kama hivyo, na wanasema Zuchu kwa nini asimuige Shakibu, kwa sababu Shakibu akiwa na watoto wa Zari mara nyingi sana anakuwa ni mtu mcheshi, anafurahia na vitu kama hivyo, lakini Zuchu ni kama mchana wa leo, kuna hii hapa video ambayo ilikuwa inasambaa sana ikimuonesha Zuchu akiwa na watoto wa Diamond Platnumz, lakini alikuwa kama kauzu hivi na alikuwa hana vibe kabisa. Lakini tukio ambalo amelifanya usiku huu hapa Zuchu, kila mmoja anampongeza na kusema Zuchu, kumbe tumekuongelea mabaya tu, tunaomba tusamehe kwa yale yote ambayo tumekuongelea siku ya leo, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa kuna hii hapa video inamuonesha Diamond Platnumz akiingia ukumbini na hakuwa peke yake. Hapa pembeni tunamuona Zuchu pamoja na TIFFAH. Sasa urafiki na ukaribu ambao upo kati ya Zuchu pamoja na TIFFAH, watu wanasema jambo hili ni zuri sana na ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana kuona kwamba kuna mawasiliano mazuri kati ya Zuchu pamoja na watoto wa Diamond Platnumz, na hatimaye leo hii tumemwona Zuchu akiwa karibu kabisa na TIFFAH, na si karibu tu, Zuchu alikuwa anashikilia gauni la TIFFAH. Unajua ukitazama gauni la TIFFAH ni kama vipimo vilizidi hivi. Sasa Zuchu hapa alikuwa anashikilia vizuri kabisa gauni la TIFFAH, anataka kuhakikisha kwamba TIFFAH yupo comfortable kabisa, na TIFFAH anaonekana ana support, I mean ana enjoy ile support ambayo anapokea kutoka kwa Zuchu ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukasema kama ni mama yake mlezi. Hivyo Zuchu anazidi kuplay part kubwa kabisa, na hili jambo Zari akiliona atafurahia. Unajua Zari mara nyingi ni mtu ambaye anataka amani, na Zari mara nyingi sana anatamani kuona kwamba watoto wake muda wote wana enjoy na watoto wake wana furaha, na natumaini kabisa Zari sasa hivi atakuwa nyumbani kwake pale anatazama tukio zima ambalo limeendelea hapo kwenye Trace Music Award ambayo ipo hapo Kigali, Rwanda. Sasa watu wengi wanasema Zuchu hapa tunakupongeza sana kwa upendo pamoja na umoja ambao umeonyesha upo karibu kabisa na TIFFAH hapa, ni jambo zuri. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumejifunza hapa. Msanii Diamond Platnumz anatuhakikishia kwamba sasa hivi amemchagua Zuchu kweli kuwa mke wake. Unajua Diamond Platnumz sasa hivi amejitoa ufahamu kabisa na ameamua kuweka hili jambo wazi kabisa, kwa sababu kuna hii video tunamuona mama Diamond Platnumz yupo pale, tunamuona Zuchu amekaa pale. Hivyo Diamond Platnumz, watu ambao ameenda nao pale ndio watu muhimu sana katika maisha yake sasa hivi. Ndio maana amemchukua mama, amemchukua mke pale au mpenzi, lakini pia amechukua watoto wake watatu. Hiyo ndio familia ya Diamond Platnumz, ambao Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana anawapenda watu hawa ambao ameongozana nao hapo. Basi watu wengi sana wanamshukuru Zuchu kwa kuonesha upendo kwa TIFFAH, lakini pia Zuchu sasa hivi yale maneno mbalimbali ambayo watu wengi walikuwa wanamuongelea kwamba Zuchu hajali watoto na vitu kama hivyo, sasa hivi hatimaye tunaacha kuongea maneno haya kwa jambo ambalo Zuchu ametuonesha usiku wa leo. Lakini pia kwa upande wa mavazi naweza nikasema kwamba Zuchu hapa amependeza sana, lakini pia TIFFAH ndo hivyo na yeye amependeza. Na upande wa pili hapa kuna NJ pamoja na Diamond Platnumz wamevaa sare, na NJ hapa juu amevaa kitambaa na vitu kama hivyo. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana kiukweli kabisa. Nimekuwa ni mtu mwenye furaha kuona kwamba Diamond Platnumz anaishi maisha ambayo alikuwa anatamani sana siku zote aweze kuishi. Nikushukuru sana mtangazaji wako, naitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.